Nguzo ya pili, nguzo ya pili, nguzo ya pili, utakatifu. Utakatifu, yani sura ya Mungu, sura ya Mungu, sura ya Mungu. Nguzo ya pili, utakatifu, yani sura ya Mungu, nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, uwekezaji. Uwekezaji, yani kuweka hazina, kuweka hazina, kuweka hazina mbinguni, kuweka hazina mbinguni. Twende sasa tukaangalie hayo maandiko. Nimesema nguzo tatu za msamaha au utatu wa msamaha, utatu wa msamaha, utatu wa msamaha. Nimesema nguzo ya kwanza, kuhubiri Injili. Katika Luka sura ya 24, hilo andiko tusome hapo. Luka sura ya 24 mstari wa 44 mpaka 49. Luka 24 mstari wa 44 mpaka 49, hapo tusome. Injili ya Luka 24 mstari wa 44 mpaka 49, hapo tusome.
Biblia inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikari pamoja nanyi,
Ehe. Kawaambia, hayo ndiyo niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
Ehe. Lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. Ni Yesu huyo.
katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ehe.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na agano hili kwamba ehe,
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa
ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa
na kufufuka siku ya tatu,
na kufufuka siku ya tatu,
na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi,
na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba liletalo ondoleo la dhambi. Endelea.
kuanza tangu Yerusalemu.
Kuanzia Yerusalemu.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Ishia tu hapo pale chini anasema, nami nawaletea kwenu ahadi. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, nimezungumza kwamba hili agano la msamaha tumeanza kwa msimamizi ni nani? Yesu mwenyewe. Kwa nini anasimamia? Anazo zile roho tatu za kuokoa, si ndivyo wapenzi? Ehe. Sasa nguzo sasa za nini za hili agano? Nguzo za agano ziko tatu, tumeshazizungumza. Tumeanzia nguzo ya kwanza, kuhubiri Injili. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa nini Injili ni nguzo moja kati ya nguzo za agano la msamaha? Kwa nini kuhubiri Injili ni moja ya nguzo tatu za agano la msamaha? Bwana tusaidie sana. Nataka ujaribu. Ehe. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sawa kabisa. Huu mbali na jibu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu uharibifu na mauti vilienezwa kwa njia ya kushirikishana. Mnanisikia? Uharibifu na nini? Na mauti vilienezwa kwa njia ya kushirikishana. Kwa hiyo kuhubiri Injili ni njia aliyoichagua Mungu ya kufuta uharibifu na mauti kwa njia ile ile ya kufanyaje? Ya kushirikishana. Sawa ndugu zangu? Ehe. Kwa hiyo kama umesamehewa, una uhakika umesamehewa. Msamaha unatimia. Msamaha unakuwa mkamilifu unapokuwa shahidi kwamba Yesu anaokoa. Mnanisikia vizuri? Bwana tusaidie sana. Yaani kama una uhakika umesamehewa nini wapenzi? Dhambi. Ule msamaha unatimia. Kuna vitu vingi vinavyosababisha utimie.
Ikiwemo kuwasamehe watu makosa yao, ikiwemo kuenenda katika maisha matakatifu, lakini ni pamoja na kuwa shahidi ya kwamba Yesu anasamehe nini? Dhambi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Yesu anasema hivi, ufalme wa mbinguni umefananishwa na tajiri mmoja aliyetaka kusafiri, akawaita watumishi wake, akaweka kwao mali zake. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Akaenda. Baada ya siku nyingi alirudi kufanya hesabu nao. Wale aliokuta wamezalisha talanta, maana yake wameshuhudia matendo makuu aliyowafanyia Yesu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Aliwaambia, vema mtumishi, mtumwa mwema na uaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako. Na yule ambaye hakupeleka ushahidi, hakushuhudia matendo makuu aliyotendewa na Yesu, aliyaficha. Mnanisikia vizuri wapenzi? Aliyaficha. Si tunafahamu ule mfano wa talanta, ndugu zangu? Akamwambia hivi, ulijua kwamba navuna na kusanya, navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya, ilikupasa kupeleka talanta yangu kwa watoao riba. Manake ilikupasa kujiunga na wale wanaokwenda kufanya kazi ya Mungu, uwekeze humo. Mnanisikia vizuri? Yesu anasema ningalikuja nikakuta hiyo yangu na faida yake. Lakini kwa sababu hatukupeleka talanta yetu kwa watoao riba, manake hatukujiunga na yale makundi ya kumtumikia Mungu, tukamtumikia humo. Bwana tusaidie sana. Yule bwana tena akaambiwa akatwe vipande vingapi? Viwili, na kuhesabiwa fungu lake pamoja na wasioamini. Bwana tusaidie sana. Ikimaanisha hivi, hata sisi kuokoka ni kwa sababu ya wale waliokuwa wanaitendea kazi nguzo moja katika zile tatu za agano la msamaha. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mwandishi mmoja anasema, wataaminije bila kuhubiriwa? Tungemwaminije Yesu? Tungesamehewaje dhambi bila watu wa kutuhubiri? Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo nguzo tatu za agano la msamaha, nguzo ya kwanza kuhubiri Injili. Kuna kuhubiri Injili kwa maneno, kuna kuhubiri Injili kwa matendo. Aliye dhaifu wa kutumia mdomo atumie nini wapenzi? Matendo. Lakini aliye hodari wa matendo na kutumia mdomo, sawa ndugu zangu. Bwana tusaidie sana. Lakini pia hatutasoma kwa sababu muda hautaruhusu. Kuna mahali napokusudia tufike jioni ya leo. Marko pia andika Marko 16:15, Marko 16:15, Marko 16:15. Baadaye alionekana na wale 11, ni baada ya kufufuka kwake, walipokuwa wakila, akasema wengine wakamwamini, lakini wengine waliona shaka. Akawaambia, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hawa hawa ambao wamesamehewa dhambi, ambao Yesu amewaambia ninyi ndinyi mashahidi, anawapa agizo, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hapa napo tena kuna mtu anaweza akafarakana kabisa na imani. Yesu anasema yeyote atakayenionea haya mimi na maneno yangu mbele za watu, Mwana wa Adamu naye atamuonea haya mbele za Baba na mbele za malaika watakatifu. Bwana tusaidie sana. Yaani kama unaogopa kusema nimeokoka, kama unaogopa kusema Yesu anaokoa, unaogopa. Kama unaogopa kusema Yesu anaponya, yaani ukiogopa tu ukaona aibu kusema hiyo lugha, yeye naye anasema atakuonea haya kukukiri mbele za Mungu wake na mbele za malaika siku ya hukumu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo agano la msamaha, nguzo ya kwanza ni hiyo. Nguzo ya pili, kabla ya nguzo ya pili mafafanuzi, Kwa nini kuhubiri Injili ni nguzo ya msamaha? Ni moja ya nguzo ya agano la msamaha. Kwa kuwa upotevu uliingizwa kwa kupokezana, kushirikishana. Kumbe hilo nilikuwa nimeshalijibu. Kwa kuwa uharibifu na mauti vilienezwa kwa kushirikishana. Aliyeshirikishwa na shetani moja kwa moja akaenda sasa kwa mwenzake. Hawa alivichota kwa adui akavipeleka kwa mume wake. Mume wake alipovipokea wakavieneza kwa baadhi ya watoto, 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 watoto. Mnanisikia vizuri wapenzi? Mpaka leo tunazaliwa tunakuta kuna ambao kabisa uharibifu na mauti vinatawala. Bwana asifiwe sana. Nguzo ya pili, utakatifu. Takatifu. Tusome maandiko mawili, Petro wa kwanza 1:15, Petro wa kwanza 1:15, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, Petro wa kwanza 1:15.
Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye aliyetuita alivyo wa namna gani?
tuita,
Mtakatifu.
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Sisi nasi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote.
Wote.
Tusome pia Ibrania 12:14, Ibrania 12:14, Ibrania 12:14, tusome hapo.
Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ishia tu hapo. Nataka hilo neno kwamba na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana tusaidie sana. Kwa nini utakatifu ni moja katika nguzo tatu za agano la msamaha? Ikumbukwe kabisa kwamba wale wote Yesu aliyowaambia umesamehewa dhambi.